Wanenaji wenye kunena husema sikia sikia ni bora kufika kujionea. Ndivyo ambavyo katika siku ya leo tumeifunga safari yetu kutoka pale Tanga mjini na kuweza kufika katika maeneo ya Mwakidila na kuweza kushuhudia tukio ambalo limeweza kufanyika katika shule ya Goodwill Day Care. Kubwa zaidi walikuwa hasa wanazindua shule yao rasmi kwa lengo la kuendelea kuwafunza watoto katika maadili yaliyokuwa bora zaidi. Sasa tupate fursa ya kuweza kuzungumza na walimu wahusika baadhi, lakini wazazi na walezi wanazungumziaje kwa nafasi na fursa hii? Alikadhalika bila kumsahau mkurugenzi wa kituo hiki na mgeni rasmi.
Niendelee kuwashukuru sana Goodwill Foundation, Goodwill Humanity Foundation kwa kazi kubwa hii ambayo wameweza kuifanya. Kazi hii si ndogo, kwa sababu tunajua kama mkurugenzi hapa alivyosema, shughuli hii imefanywa kwa muda wa miezi 3, lakini tumeona vijana hawa kwa kitu ambacho wamekifanya. Mimi nadiriki kusema kwamba vijana hawa wana haki kubwa, wana uwezo mkubwa na wamefanya kitu kikubwa. Nina imani baada ya muda mchache unaokwenda, hapa ndio tumeanza kuwajenga kina Samia, rais wajao, lakini tumeweza kuwajenga mawaziri wajao ambao kesho na kesho kutwa inaweza ikawa ndio viongozi wakubwa katika nchi yetu.
Pata safe house kuwahifadhi watoto waliopata na majanga, mfano ukandamizaji dhidi ya watoto, na pia watoto waliopotea sehemu mbalimbali na kuangukia Tanga. Pia huduma hii inatolewa na Goodwill Children Home kwa kuwahifadhi watoto hao hadi utatuzi utakapopatikana ya kupata salama ya mtoto.
Tunayo furaha kubwa kuwakaribisha katika uzinduzi wa shule yetu ya Goodwill Daycare and English Medium Nursery School.
Umeona nini hasa mara baada ya kufika hapa na kujionea?
Awali yote mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuja kuungana na wana Goodwill Daycare and Nursery School. Leo ilikuwa ni uzinduzi wa kituo hiki. Hawa wana mambo mawili matatu ambayo wanafanya. Kwanza hii ni Goodwill Daycare English Medium, lakini hapa wamekuja kuzindua Nursery School ambayo ndio imekuja kuzinduliwa. Imeanza miezi miwili mitatu iliyopita, lakini kikubwa leo ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa Nursery School hii ambayo iko katika kata hii ya Tangasisi.
Katu. Kwa jina naitwa Said Muhdhari Darus. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation, ambapo leo tumefanya tukio la uzinduzi wa shule yetu ya Goodwill Daycare Center and English Medium Nursery School iliyo hapa Mwakidila, kata ya Tangasisi, jijini Tanga. Kubwa, natoa wito kwa jamii kuweza kuunga juhudi hizi za Goodwill Foundation katika kuanzisha kituo hichi cha elimu na malezi, kwa sababu moja katika kuanzisha kituo hichi cha malezi na elimu ni kuweza kupiga vita ukatili dhidi ya watoto. Mtoto kukaa katika kituo cha malezi ambacho kinafuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu salama zaidi kuliko kumwachia mfanyakazi kumlea mtoto wako.
Kilikusukuma nini zaidi ukaona kwamba tuweke nasari hapa?
Kikubwa hii tunaita ni source for income kwa sababu ya Goodwill Children Home. Hii ni imewekwa kwa ajili, ni biashara ya kusaidia watoto wanaopitia mazingira hatarishi. Kwa hiyo kitakachopatikana huku basi kisaidie watoto wanaopitia mazingira hatarishi ambao kuna Goodwill Children Home.
Moja ya faida zinazopatikana hapa kubwa zaidi, pengine hata yule mtazamaji iweze kumshawishi kwamba ni nini pengine tofauti na daycare nyingine ambazo zimekuwa zikizoeleka.
Kivutio cha kwanza, walezi na walimu walio katika kituo hichi cha elimu cha Goodwill Daycare Center English Medium Nursery School ni walimu ambao na walezi wenye vigezo waliosomea katika vyuo vinavyotambulika na serikali, na wako vizuri, wanafuata maadili yote ambao kwa mujibu wa sheria.
Wito wako kiongozi kwa kumalizia siku ya leo?
Wito wangu ni kuiomba jamii Kuunga mkono hili ambalo tumelianzisha kwetu.
Shukuru sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Samira Sadik, mimi ni mzazi wa Ulufu Abdalla ambaye anasoma katika shule hii. Hii shule ni nzuri na nimeipenda ndani ya nafsi yangu. Natarajia wazazi wenzangu wataleta watoto wao waje wasome hapa na watapata elimu stahiki na ada. Kwa maisha yetu sasa hivi ukiangalia hata sehemu ambazo ada ni nafuu, pia unaweza ukapata kile mtoto wako anachostahiki.
Kipi zaidi ambacho kimekushawishi kuweza kumsukuma mtoto wako kufika eneo hili la shule?
Kitu cha kwanza kilichonishawishi kwanza ni karibu na kwangu. Pili, kitu kilichonishawishi yani watoto wanaongea English, yani bila mimi kutarajia. Yani kwanza sikutarajia kwa mtoto wangu anaweza akawa yani mwepesi zaidi kusoma. Mimi mtoto wangu amekuja hapa kama sikosei February ndo ameanza, lakini ame achieve vitu vingi, yani anajua mambo mengi na anaongea English. Hata mimi mwenyewe nilikuwa simsemeshi, lakini kwa sasa hivi nimeamua yani kuongea naye ili na yeye azoe kuongea English kama wanavyofundishwa hapa shule.
Shule yetu ina madarasa manne. Kuna baby class, KG1, KG2 na KG3. Jumla ya wanafunzi tuna wanafunzi 25 na tuna walimu wanne. Shule yetu inapokea watoto kuanzia miezi 6 hadi miaka 5.
Tunaona mna kazi kubwa ya kuwafunza watoto. Moja ya changamoto hasa mnazopitia Madam Husna ni zipi zaidi?
Kwa kazi yangu mimi siwezi nikasema nina changamoto kwa sababu nafanya kitu ambacho ninakipenda. Kwa hiyo siwezi kusema nina changamoto. Ni vitu vya kawaida, watoto kuwa wasumbufu ni yani.
Sina la ziada zaidi na zaidi. Mimi naitwa Nasir bin Nasir. Sante wewe ambaye umejaribu kumulika Samir Samples, na wakati mwingine tena tukutane. Hii ndio Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment. Shusha comment yako, subscribe. Bye bye.